Sisi kama manispaa ya Songea tumekuja kuwatembelea na tumeleta zawadi kidogo. Naomba nikukabidhi ng'ombe yule pale unamwona anameremeta, maharage kilo 70 na kabidhi magodoro 20. Tunajua kwamba uhitaji ni mkubwa, lakini sisi tumetoa magodoro haya 20 yaweze kusaidia walau kuziba upungufu ambao upo. Lakini kwa namna ya pekee kama mstahiki meya, lakini nimefuatana na waheshimiwa madiwani, mstahiki meya nimefuatana na kaimu mkurugenzi na wakuu wa idara. Sisi tunawakilisha sasa jamii yote ya manispaa ya Songea. Kwa unyenyekevu mkubwa, pelekee salamu zetu kwa wafungwa, mahabusu, lakini na askari. Tunashukuru askari wanafanya kazi nzuri ya kuwatunza. Naomba tufikishie salamu zetu za upendo, wapokee hiki kidogo, lakini haya tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa kweli ndo anahudumia makundi yote katika nchi yetu na kwenye makundi maalum. Naona mamilioni ya fedha anapeleka kwenye makundi maalum hasa ya TASAF. Leo tumeona tulifikia hili kundi muhimu sana la wafungwa. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote wa manispaa ya Songea. Hili eneo ni eneo muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo naomba wale ambao wana uwezo, tuna changamoto ya magodoro, lakini pale unapoweza kuleta sabuni, unapoweza kuleta kitu chochote cha kusaidia wafungwa, mahabusu na hata ikiwezekana askari wetu ambao muda wote wanashinda hapa. Nitoe wito kwa jamii ya manispaa ya Songea, sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele katika kuwahudumia hawa wenzetu ambao wapo katika kurekebisha tabia.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Robert Mabeja, mkuu wa gereza la Mahabusu Songea. Kwa niaba ya kamishina jenerali wa jeshi la magereza pamoja na mkuu wa magereza mkoa wa Ruvuma, nitoe shukurani kwa uongozi wa manispaa ya Songea kiongozwa na meya, kaimu mkurugenzi, wakuu wa idara pamoja na madiwani kwamba kundi la wafungwa na mahabusu ni kundi kama ambalo limesahaulika sana, lakini nikushukuru kwa kuliona hili na umelisemea. Naamini na watu wengi sasa wataguswa, tafika kwa ajili ya kutoa zawadi zao. Vyovyote vile milango iko wazi. Kama wewe una chochote vile unakaribishwa kufika gerezani, unaona uongozi wa gereza utakupa maelekezo namna ya kutoa zawadi. Nahitaji vifaa vingi, hata vifaa vya ujenzi, kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kufanya maboresho ya gereza letu, sababu ni gereza iliyojengwa mwaka 1948. Niwashukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Muendelee na moyo huo wa kuguswa pindi mnapopata nafasi.
Naitwa Mwalimu Janet Moyo, ni afisa elimu sekondari, lakini kwa sasa na kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Kama ambavyo tumejipanga katika halmashauri yetu na kwa lengo la kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, leo tumekwenda kwenye makundi ya jamii ikiwepo ndugu zetu ambao wako magereza pamoja na kuja kwenye hiki kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Ruila shule ya msingi. Lengo la safari yetu ni kuja kushiriki nao katika swala zima la kusherehekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka zikiwepo Krismasi pamoja na mwaka mpya. Tumeleta chakula, tumeweza kufika gereza la mahabusu na la wafungwa la Songea mjini, tumeweza kukabidhi ng'ombe mmoja, mchele kilogramu 200 pamoja na maharage kilogramu 70. Pia tumefika kwenye kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum cha Ruila, napo tumeweza kukabidhi zawadi zetu kwa lengo hilo hilo ambalo nimelisema la kusherehekea sikukuu zetu za mwisho wa mwaka. Katika kituo hiki tumekabidhi kilo 100 za mchele, mbuzi mmoja pamoja na maharage kilo 30. Naamini kupitia zawadi hizi haya makundi yote mawili ambayo tumeyatembelea watakwenda kufurahi pamoja katika kusherehekea sikukuu hizi za mwisho. Kituo cha wenzetu ambao wako kwenye magereza tumeweza pia sisi kama halmashauri kukabidhi magodoro 20. Tunajua changamoto walizonazo kule ni pamoja na mazingira ya kulala. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia msaada huu wa magodoro watakwenda kuimarisha afya zao.
Kwa majina naitwa Emilia Nikomba la sita. Napenda kuwashukuru wageni wetu kwa zawadi mlizotuletea. Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa.
Amina.
Asante.